Makusudi ya Mungu juu ya kizazi, makusudi ya Mungu juu ya kizazi hata kizazi. Makusudi ya Mungu juu ya kizazi hata kizazi. Ni nini Mungu anataka kutusaidia? Anataka tutambue ya kwamba makusudi yake yapo kizazi hata kizazi. Yalikuwepo kabla yako, yapo hata sasa, na hata baada yako bado yapo makusudi yake. Sio kwamba wewe ukishaondoka basi makusudi yake yameisha, hapana. Na wewe sio wa kwanza kwamba sasa ndo ameanzisha makusudi yake, hapana. Makusudi ya Mungu yapo kizazi hata kizazi, yataendelea siku zote milele, hayaishi, yapo siku zote. Makusudi ya Mungu juu ya kizazi hata kizazi yapo milele. Kwa nini Mungu anataka tufahamu ya kwamba makusudi yake yapo kizazi hata kizazi? Kwa sababu anataka tuyatambue makusudi yake na tuwe tayari kuyafanya makusudi yake au kuyatimiza makusudi yake. Ndio maana anataka tutambue makusudi yake yapo kizazi hata kizazi, kwa sababu anataka tuyatambue, tuyakubali na tuyaishi na tuyatimize. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ana mapenzi yake. Kila mtu ana mapenzi yake. Kila mtu ana ndoto zake. Angependa atimize ndoto zake, angependa atimize matakwa yake, angependa atimize anachokitaka yeye. Lakini Mungu aliyekuumba na yeye ana mapenzi yake, ana makusudi yake, na yapo kizazi hata kizazi. Haleluya. Kwa hivyo kama yapo kizazi hata kizazi, maana yake wewe hukuja kwa bahati mbaya, kwamba tujajikuta tu umezaliwa tu from nowhere ukajikuta papo umekuja duniani. Ni upo sehemu ya makusudi yake, upo sehemu ya mpango wake. Haleluya. Hata kama una ndoto zako, una mapenzi yako, lakini wewe upo ndani ya hayo makusudi ya Mungu. Kwa hiyo hata kuzaliwa, umezaliwa Uheheni, umezaliwa Uchagani, sio bahati mbaya kwamba useme nimezaliwa huko, bora ningezaliwa mzungu kule. Umezaliwa huko kwa makusudi ya Mungu. Umezaliwa huko huko Upareni kwa makusudi ya Mungu, Uchagani kwa makusudi ya Mungu, kwa Wahehe kwa makusudi ya Mungu. Umezaliwa kwa Wazalamo huko kwenye nyumba ya Wazalamo kwa makusudi ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo hauna haja ya kusema kwamba mimi hapa, yani nisingekuwa Mzalamo, ningejikuta tu nimezaliwa niko Ujerumani, mimi naitwa Mjerumani. Mungu amekuumba hivyo hivyo ulivyo kwa sababu ya yale makusudi yake. Haujakutana tu na Apostle Lucy kwamba imetokea tu vupu umekutana naye basi. Ni iko kwenye mpango wa Mungu, kwenye kusudi la Mungu. Haleluya. Yaani hajakutanisha tu kwamba umuone Apostle Luciana viishie hapo. Ni kwa sababu ni mmoja ya mpango wake ndani ya makusudi yake. Haleluya. Kwa hivyo, kwa sababu yeye Mungu aliyekuumba anakujua kwamba una mipango yako, una mawazo yako, una ndoto zako, una vitu vyako ambavyo unasema natamani vifanikiwe, natamani nifikie mahali fulani, baada ya miaka kadhaa niwe wa hivi. Mungu naye anakutambulisha ya kwamba, au anataka utambue ya kwamba makusudi yake ni ya kizazi hata kizazi. Kwa hiyo kama umepata neema ukaja duniani, ni kwa sababu kuna makusudi yake yanatakiwa yatimie, na baada yako yanaendelea kutimizwa. Haleluya. Kuna mtu mmoja unanielewa? Kama makusudi yake ni kizazi hata kizazi, maana yake wewe uliyepo saa hii kwa majira haya, kuna kitu unapaswa uwe nacho, kuna kitu unapaswa uje ukiache, ili wanaokuja wajue hakika kulikuwa kuna mtu aliyefanya makusudi ya Mungu, kulikuwa kuna mtu aliyetembea na Mungu. Mungu alimtumia kudhihirisha nguvu zake, Mungu alimtumia kuponya watu, Mungu alimtumia kuvusha watu, Mungu alimtumia kuwa baraka kwa wengine. Sijui kama kuna mtu mmoja ananielewa. Mungu Anaangalia mtu au watu ambao wapo tayari kubeba majukumu ya ufalme. Sema majukumu ya ufalme. Mungu anaangalia mtu au watu wenye nia. Sema nia. Rudia tena. Mungu anaangalia mtu mwenye nia ya kubeba majukumu ya ufalme, ya kuyatimiza majukumu ya ufalme, ili kizazi kinachokuja kijue kulikuwa kuna mtu aliyekuwa amebeba majukumu ya ufalme, alikuwa na nia ya kuhakikisha ufalme wa Mungu unajengwa, na matunda ya yeye kusimama kwenye nafasi yake ndio haya hata sisi tunayala. Haleluya. Mungu anatafuta mtu mwenye nia ya kutafuta ufalme wa Mungu na kuhakikisha unapatikana kwenye kizazi chake na kizazi kinachofuata, wanapokea, wanaendelea. Lakini ni nani aliye tayari? Na kwa nini Mungu anataka tutambue ya kwamba makusudi yake ni ya kizazi hata kizazi? Kwa sababu anajua una mipango yako, una vitu vyako. Lakini Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Mathayo 6:33? Haleluya. Anasema utafuteni kwanza ufalme wake. Utafute kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Hizo ndoto ulizonazo ni ziada baada ya kutafuta ufalme wa Mungu. Baada ya wewe kuwa na nia kuhakikisha upo tayari kuyabeba majukumu yaliyo ndani ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Mungu hamuinui tu mtu akambariki tu mtu kwa sababu ameomba sana. Ingekuwa hivyo basi wote wangekuwa wameshapata wanavyovitaka. Wanaomba ndio, kwa nini hawapati? Wanafunga ndio, lakini kwa nini hawapati? Anasema mnaomba vibaya ili mtumie kwa nini? Kwa tamaa, kwa matakwa yako. Kwa nini Mungu anaangalia nia ya mtu juu ya ufalme wa Mungu? Mungu anaangalia nia ya mtu, anaonaje, anafikiri nini juu ya ufalme wake? Kwa sababu hakukuleta kwa bahati mbaya, kwa sababu hakukushusha kwenye familia kwa bahati mbaya. Hata kama unaona hiyo familia kuna wachawi au kuna waganga, aliruhusu upite hapo hapo ili nia yako iwe juu ya ufalme wa Mungu, na kupitia hiyo nia ulionayo ajitwalie utukufu kukutumia kudhihirisha nguvu zake. Haleluya, haleluya. Mungu hamuinui tu mtu kwa sababu amelia sana, akaomba sana, akatoa machozi akalia. Baba niinue, Baba niinue, Baba nipe, Baba nipe. Mbona wengine umewapa ndoa mimi hujanipa? Mbona wengine umewapa kazi mimi hujanipa? Wewe ni wa tofauti. Mungu anataka nia yako iwe juu ya ufalme wa Mungu. Mungu anataka mawazo yako yawe juu ya ufalme wa Mungu. Mungu anataka juhudi zako zote uzipeleke ndani ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Unaposhindwa kufanya hivyo na wakati anatarajia aione nia yako kwenye ufalme wa Mungu, hata ukilia anakuangalia. Hata ukihuzunika ukasema Mungu anipende, anapenda wengine, anakuangalia.
Yes, Apostle.
Kwa nini wewe ni wa tofauti? Anataka mtu ambaye atamuinua, atamtumia, ili kizazi kinachokuja waseme hakika Mungu alitembea na kizazi kile, hakika Mungu alifanya kwenye kizazi kile, hakika Mungu alijifunua kwenye kizazi kile, hakika ishara na maajabu zilidhihirika kwenye kizazi kile.
Amen. Amen. Amen.
Na sisi tutamfuata, na sisi tutaambatana naye.
Amen.
Ndio maana hata Ibrahim wakati anatafuta mtoto, Mungu anamwambia atakayetoka kwenye viuno vyako, maana atakuwa na uwezo wa kuwa na roho kama ya kwako.
Yes, Apostle. Amina.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mahali tunaambiwa kwamba Ibrahim alikaa akamfundisha Isaka kutoa sadaka.
Yes.
Haleluya. Au kujenga madhabahu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kuna mahali, kuna kitu alikipokea. Haleluya.
Amen.
Wakatembea katika hiyo roho.
Yes, sir.
Haleluya.
Amen.
Ufalme wa Mungu ni kutoka kizazi hata kizazi. Unapaswa uendelee kudhihirika. Unapaswa uendelee kutoka kizazi hata kizazi.
Yes, sir.
Mungu anatafuta watu ambao wanasema hapana, Ya ziada naweka pembeni yatanifuata, ila ufalme wa Mungu ni zaidi ya hayo unayoyatafuta, ni zaidi ya hayo ninayoyaweka kwenye prayer point.
Amina.
Siku ya leo Mungu atuhurumie katika jina la Yesu. Nasema Mungu atuhurumie katika jina la Yesu. Kwa sababu tumelisahau kusudi la Mungu, tumeyasahau mapenzi ya Mungu, tumeyachukua mambo yetu, matakwa yetu, tukayaweka mbele ya kusudi la Mungu. Na tunapomwambia Mungu tulinde, Mungu saidia, saidia watoto wetu, tunakuta bado kuna changamoto zinatokea. Tunajiuliza wapi tumefungua mlango? Kumbe wewe mwenyewe umefungua mlango.
Yes,
Kumbe wewe mwenyewe ndio unasababisha.
yes,
Unawapiga wachawi usiku, unasema wachawi wamesababisha, unasema waganga wamesababisha, wamekuja kunivamia.
yes.
Kumbe wewe ndio umefungua mlango. Kwa nini? Kwa sababu nia yako haipo kwenye mapenzi ya Mungu.
Tusaidie Bwana.
Mungu atuhurumie katika jina la Yesu.
Amina.
Mungu hataki tuangamie, hataki tupotee. Mungu anataka nia yetu iwe juu ya ufalme wake. Zipo nguvu ambazo anatamani kuzidhihirisha kwa watoto wake, kwa mtoto wake mmoja ambaye yuko tayari. Haleluya.
Amen.
Kwa mtoto wake mmoja ambaye anamwamini. Haijalishi mazingira atakuwa anamwambia nini, haijalishi watu watakuwa wanasema nini, haijalishi atakuwa wapi. Hata kama yupo jangwani bado anasema Mungu, nia yangu ni hii hii moja, bado nataka kujenga, kufanya vilivyo vya ufalme wa Mungu. Nia yangu ni kutembea kwenye majukumu ambayo natakiwa kuyatimiliza yanayotoka kwenye ufalme wako.
Yes. Yes. Yes.
Tuna Mungu anadhihirisha, anakufanya kuwa mfano.
Amen.
Tunamsoma Daudi kila siku ya kwamba analipendeza moyo wa Mungu. Kwa nini? Hakuangalia vitu alivyo navyo.
Amina.
Kuna watu wakipata kitu kidogo anamsahau hata Mungu.
Yes.
Daudi alikuwa navyo vyote, lakini bado moyo wake uliangalia Mungu. Bado moyo wako hakwenda kushoto wala kulia, ulimwangalia Mungu.
Amen.
Kuna watu wanamtafuta Mungu kwa sababu tu anataka apate kitu, lakini Mungu sio mjinga. Na ndio maana siku zote tunasema Mungu sio mjomba wako, kwa sababu mjomba wako unaweza kumlaghai, lakini Mungu halagaiki na kitu.
Amina.
Yeye ni Mungu wa haki, anafanya kwa haki. Ndio maana alienda kwa Kornelio, kwa sababu Kornelio alitembea katika haki ambayo Mungu alikuwa anaitafuta.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Hana upendeleo. Kwa ufalme wa Mungu ni kutoka kizazi hata kizazi. Anapombariki mtu, anataka awe baraka kutoka kizazi hata kizazi. Anapomuinua mtu, anataka awe baraka kutoka kizazi hata kizazi. Haleluya.
Amina.
Ni ishu ya kupokezana. Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie katika jina la Yesu.
Amen.
Kitabu cha Matendo ile sura ya 13. Matendo ya Mitume sura ya 13 na ule mstari wa 36. Anasema, kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu, akiisha kulitumikia shauri la ufalme, akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, katika kizazi chake, katika kizazi chako unatumikia shauri gani? Katika kizazi chako unafanya nini? Umejipanga kufanyaje? Anasema kisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala. Alipokwisha kutumikia kusudi la Mungu katika kizazi chake, maana yake alitimiza kile Mungu alitaka akifanye katika kizazi chake. Ndio maana hapa anasema kwamba akisha kutimiza shauri la Mungu, hakutimiza la mizimu, hakutimiza la kwake, alitimiza la Mungu. Hakutimiza ndoto zake, alitimiza ya Mungu.
Amen.
Hakutimiza ndoto matakwa yake, alitimiza ya Mungu. Akalala. Hakufa, alilala. Baada ya kutimiza shauri la nani? La Mungu. Kuna mtu amechagua tu kwamba mimi nina vitu vyangu, mimi nina hiki. Haipo kwenye shauri la Mungu. Lazima tutambue shauri la Mungu limebeba uzima.
Amen.
Kusudi la Mungu limebeba uzima, limebeba maisha marefu.
Amen. Amina.
Limebeba ulinzi, limebeba baraka.
Amen. Amen.
Hauwezi ukafia njiani ikiwa nia yako iko ndani ya ufalme wa Mungu ili utimize mapenzi ya Mungu.
Amina.
Kizazi chako kitatembea kwenye baraka kwa sababu wewe umechagua kusudi la Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akisha kulitumikia. Haleluya. Daudi aliweza kufanya kusudi la Mungu, kusudi la ufalme katika kizazi chake. Na mimi maombi yangu kwamba Mungu akupe neema, hata kama ulikuwa usikii siku zote ninavyofundisha, basi siku ya leo Mungu afungue masikio yako, utambue kwamba kuna kusudi la Mungu ambalo unatakiwa ulifanye, ambalo unatakiwa ulitimize.
Amen. Amina. Amen.
Kuna kazi, kuna jukumu ndani ya ufalme wa Mungu unaotakiwa ulifanye kwenye kizazi chako.
Yes. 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 Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna jukumu unatakiwa ulifanye,
Amina, Apostle.
sio kwa sababu umelazimishwa, sio kwa sababu tumefunga sana ili wewe ulifanye. Wewe mwenyewe uwe tayari kulikubali kusudi la Mungu ili kizazi chako kinufaike na kinachokuja kinufaike. Haleluya. Huruma za Mungu ziwe juu yetu.
Amina.
Swali ni je, unalitumikia kusudi? Haleluya. Kama unalitumikia kusudi, na kama ulitumikii, kwa nini? Lakini aliyekuumba amekuumba kwa kusudi, amekutunza mpaka leo kwa kusudi, anakupa vyote, hata vingine huombi kwa kusudi. Japo wakati mwingine unanung'unika kwamba mimi nataka nipate hiki, sijakipata. Lakini anakupatia vitu vingi kwa kusudi, kwa sababu tu amekuumba kwa kusudi. Haleluya. Lakini wewe umelikataa kusudi. Mungu atuhurumie katika jina la Yesu. Sasa alafu pale pale umelikataa kusudi, alafu unaenda mbele za Mungu unamwambia Mungu, naomba kwa sababu naomba unipe nyumba nzuri, naomba unipe mume mzuri, naomba unipe kazi nzuri, kwa sababu umesema aombaye hupokea. Unampa Mungu andiko kwa sababu umesema mtoto hawezi kumuomba baba mkate akampa nyoka. Kwa hiyo mimi ni mtoto wako baba, kwa hiyo naomba kwa sababu umesema ombeni mtapewa. Nami naomba baba kwa sababu umesema bisheni mtafunguliwa, ninabisha baba kwako, nipe. Baba anakuangalia na maandiko yako. Kwa nini anachotamani kutoka kwako ni ulikubali kusudi katika kizazi chako, kwa sababu uzima wako katika kizazi chako, maisha marefu katika kizazi chako, unapolikubali kusudi la Mungu, ulinzi wako wewe na familia yako na mali zako, unapolipokea kusudi la Mungu kwa furaha, sio kwa manunguniko. Anasema kwenye kitabu cha Yakobo, ni andiko ambalo wote mnalifahamu. Haleluya. Hampati kwa sababu gani? Hata muomba, hata mwaomba la wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kumbe kuomba tunaomba, lakini hatupati. Ndio maana akasema nimewaweka ili mkazae na matunda yenu yapate kudumu, ili lolote mtakalo muomba Baba afanyaje? Awape. Kusudi la Mungu au makusudi ya Mungu ni kizazi hata kizazi. Tunaomba sana. Yaani ukiomba ukijikuta wewe huna maandiko, ukakutana na watu wanaongea wanasema hivi, huwezi kujibiwa bila maandiko, unahangaika kutafuta maandiko ili utoe support kwenye prayer point zako. Alafu still unaona zero. Unaweza ukajikuta unaanza kuchukia wokovu kwa sababu unaona hupati unachokitaka. Sio kwa sababu havipo humo ndani. Vimo ndani ya ufalme wa Mungu. Yote unayotafuta yapo. Heshima unayoitaka ipo. Utukufu wa Mungu upo humo. Kibali kipo humo. Pesa, magari, vyote, nyumba, vyote, utajiri Umo umo, ila unakuhitaji wewe na maamuzi. Kuna wakati tunateseka mahali ambapo hatukupaswa kuteseka. Tunaumia mahali ambapo hatukupaswa kuumia. Tunajitabisha mahali ambapo hatukupaswa kutaabika. Kwa sababu Mungu anataka katika kizazi chako hiki ulibebe kusudi lake, utembee ndani ya kusudi lake, utoke kwenye udini kwamba mimi ni mlokole naenda kanisani narudi nyumbani, nikienda kanisani tayari nimeshamwabudu Mungu. Mungu anataka ulipokee kusudi lake, ulifanye kusudi lake.
Amen. Yes.
Kuja kanisani kuleta namba kama haulifanyi kusudi ya Mungu haisaidii chochote.
Yes, Apostle.
Haleluya.
Amina.
Namba si kitu kama haupo tayari kulibeba kusudi la Mungu.
Amen.
Tuna ujasiri wa kuongea chochote pale tunapokuwa tumekubali kulibeba kusudi la Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tuna ujasiri wa kusema sisi ni watoto wa Mungu kwa sababu tumekuwa tayari kulibeba kusudi la Mungu. Tuna ujasiri wa kusema adui hana nguvu kwenye maisha yangu wala kwenye uzao wangu kwa sababu nimekuwa tayari kulibeba kusudi la Mungu.
Amina.
Hata kama naona kuna maumivu nayapitia, lakini madamu ni kusudi la Mungu, nina ujasiri wa kumwambia shetani huwezi kunizuia kwa sababu nimelibeba kusudi la Mungu.
Yes. Yes. Oh yes. Amen.
Shetani huwezi kuharibu watoto wangu kwa sababu nimelibeba kusudi la Mungu.
Amen.
Shetani huwezi kuua kazi yangu kwa sababu nimelibeba kusudi la Mungu.
Amen.
Shetani huwezi kunipoteza kwa sababu nimekubali kutembea kwenye kusudi la Mungu.
Yes. La Mungu.
Haleluya.
Amen.
Lakini wakati mwingine unaweza ukakosa hata maombi ya kuomba, ukaanza kujitafuta ni wapi umemkosea Mungu. Mungu anasema tu umenikosea. Unajipeki unasema wewe mimi uko sawa. Kumbe shida ni kusudi la Mungu. Kumbe tatizo ni kusudi la Mungu. Kwa nini magonjwa hayaishi? Kwa nini vitabu haziishi? Kwa nini mimi naloza bahati mbaya? Mungu nisaidie nitoke hapa. Mungu anakuambia beba kusudi langu mwanangu. Mungu nitoe hapa. Mungu, kwa nini uzao wangu unapitia hivi? Mungu anasema kusudi langu mwanangu. Kusudi langu ndio uponyaji wako.
Amen.
Kusudi langu ndio njia yako ya uzima, ndio njia yako ya kibali.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kusudi la Mungu lina nguvu. Ndio maana nishawaambia huko nyuma, wakati imetokea changamoto nikaanza kulia, Mungu aliniambia acha ujinga. Maana yake achana na hilo kuumia kichwa. Wewe endelea na kusudi langu, wewe endelea na mapenzi yangu, wewe endelea kufocus huko.
Amen.
Hayo ni mavumbi tu, anataka wala kutimbia mavumbi. Endelea na kusudi langu.
Amen.
Nikafuta machozi nikamwambia Mungu nisamehe, nimekuuzi. Silii tena. Haijalishi mavumbi yatatimuliwa kiasi gani. Haijalishi kelele zitakuwa za namna gani. Lakini kwa sababu umesema nisimame kwenye kusudi, naendelea kuliangalia kusudi, natembea ndani ya kusudi, nakaa ndani ya kusudi, nalala ndani ya kusudi, naongea ndani ya kusudi, natenda ndani ya kusudi.
Amen. Yes. Yes. Oh yes. Hey, hey. Amen.
Sijaona Mungu akiniaibisha. Sijaona Mungu akiniaibisha.
Amen.
Hata pale wewe unapokuwa humuoni Mungu kwako, mimi namuona yuko na mimi.
Amen, Apostle.
Anasema mwanangu, niko na wewe.
Yes.
Wacha waone mimi sipo kwako, lakini mimi nipo na wewe.
Yes, Apostle.
Wewe tembea kwenye kusudi.
Amen.
Saa yangu ipo, nitakayokuinua, nitakayokutambulisha, nitakayowaambia dunia ya kwamba yupo mtu mmoja aliyekubali kubeba kusudi langu.
Amen. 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 Oh, hey, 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 hey.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unadhani mimi sina mahitaji kama wewe ambaye upo nayo yanakufanya ushindwe kuja kanisani au kufanya mapenzi ya Mungu? Nina mahitaji, lakini nimemwambia Mungu, nimeacha vyote, nimeacha ofisi yangu, nimeondoka Kariakoo, nikasema niko tayari kwa kazi yako.
Yes. Yes, sir. Yes, sir. Ndio, Apostle. Ndio, Apostle.
Nikaanza upya, nikaanza kwenye zero, kwa sababu ninakuamini, ninakuamini wewe Mungu.
Oh, yes, sir. Hey, hey. Yes, sir. Yes, sir.
Haijalishi saa hii inasemaje, najua saa yako ya utukufu inakuja.
Hey, hey. Amen.
Nasema alinyenyekea, alitembea kwenye maumivu, alitembea kwenye kunyenyekea.
Mm. Yes.
Japokuwa alikuwa ni mwana wa ufalme, alikuwa ni mwana wa tajiri, lakini alijinyenyekeza hata mauti ya msalaba.
Mm. Yes. Mm. Ndio.
Mwisho utukufu wa Mungu ukafunuliwa na kila mtu akasema hakika huyo alikuwa ni mwana wa Mungu.
Yes. Yeah. Hey.
Hakujileta, ila kusudi la Mungu lilimleta. Huyu alikuwa ni mwana wa Mungu.
Amen.
Kusudi la Mungu litakutambulisha, litakupa unayotakiwa kuyapata.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimesema Daudi aliweza. Wewe je, umechagua nini?
Siku hazikungoji. Unalala leo, sasa hivi tayari imeshafika saa ngapi sijui. Kesho unaikuta siku nyingine. Mara mwaka umeisha, bado unajishauri nifanye kusudi la Mungu nisifanye. Nijitoe kweli kwa Mungu au nisijitoe? Bado upo kwenye majadiliano. Mbingu haikusubiri. Wingu la Bwana likusubiri. Lini utakuwa na maamuzi? Anasema mnitafute hata kama niko kupapasa. Wewe tafuta madamu kusudi lake unalitafuta, wewe papasa tu. Sogea, sogea. Iko siku atafungua macho yako, utaona, utasikia, utaelewa, utatiwa nguvu. Kwa sababu nataka uone kwamba sasa nataka kitu fulani hicho hapo. Anasema hata kwa kupapasa, wewe papasa. Endelea kumtafuta. Endelea kumwambia Mungu hata kama ni hivi bado nakuhitaji. Nisaidie. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mmoja unanielewa?
Nakuelewa Apostle.
Kuna mtu mmoja unanielewa?
Nakuelewa Bwana Solution.
Haleluya.
Amen.
Mungu anataka watu au mtu mwenye mawazo yake ambaye yuko tayari kubeba wazo la Mungu. Ambaye yuko tayari kubeba wazo la Mungu alafu akaliingiza kwenye utendaji. Lile wazo likavaa mwili. Haleluya. Anatafuta mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo tayari kubeba wazo lake na kutimiza wajibu ndani ya kizazi alichopo. Ufalme wake ukajengwa. Ufalme wake ukafurahi ya kwamba kuna mtu katika kizazi hiki amedhamiria kubeba mawazo yako Mungu, kutembea na mawazo yako Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu atupe neema siku ya leo katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu atupe neema ya kutambua.
Yes, amen.
Mungu atupe neema ya kufahamu.
Amen.
Tusiendelee kutembea kama vipofu kwa sababu ya kuhangaikia vitu vya siku wakati kuna umilele.
Amen.
Tusiendelee kuhangaika kutafuta chakula cha siku au cha mwezi wakati kuna umilele.
Amen.
Anajua unahitaji kula vyote, anajua.
Amen.
Anahitaji tuwe tayari kulibeba wazo lake, ulipokee, alafu bebe uanze kutembea nalo na uhakikishe limevaa mwili. Haleluya.
Amen.
Mungu anataka kanisa lifanye kusudi lake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu atuhurumie katika jina la Yesu.
Amen.
Kwenye kusudi la Mungu hatutafuti sifa za dunia.
Yes, sir.
Hatutafuti dunia inasemaje.
Yes, what is so true.
Ila tunatafuta kujua Mungu anataka nini ili tujifunze kukifanya hicho anachokitaka kitimie katika dunia hii.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hatuendi dunia inavyotaka wala dini inavyotaka. Tunaenda vile Roho anataka. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anataka kanisa lake lifanye makusudi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Ufalme wa Mungu ujengeke, libebe majukumu yaliyo ndani ya ufalme na watimize. Yaani ni mimi na wewe. Haleluya.
Amen.
Mungu atupe neema ya kuwa tayari katika jina la Yesu.
Amina.
Nasema Mungu atupe neema ya kuwa tayari katika jina la Yesu.
Amen.
Kile kitabu cha Zaburi ya 71. Zaburi ya 71. Zaburi ya 71 kuanzia ule mstari wa 14. Anasema, nami nitatumaini daima, nitazidi kuongeza sifa zake zote. Kinywa changu kitasimulia haki na wokovu wako mchana kutwa, maana sijui hesabu yake. Nitakuja na mambo ya ajabu ya Bwana Mungu, nitawakumbusha watu haki yako wewe peke yako, haki yako wewe peke yako nitawakumbusha watu. E Mungu, umenifundisha tokea ujana wangu, nimekuwa nikitangaza miujiza yako hata leo. Mstari wa 18 anasema, na hata nikiwa mzee mwenye mvi, e Mungu usiniache. Hata niwaeleze watu kizazi hiki nguvu zako. Haleluya. Hata niwaeleze, hata kuanzia ujana natangaza sifa zako, natangaza nguvu zako, Natangaza ukuu wako. Sasa Mungu, hata katika uzee wangu usiniache, bado nataka niwaeleze watu wa kizazi hichi kwa habari ya haki yako, kwa habari ya kusudi lako, kwa habari ya mapenzi yako, ili nao watambue kupitia mimi katika uzee wangu, waone kabisa yupo Mungu ndani ya huyu mama.
Amen. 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 Yes. Amina.
Katembea naye toka ujana wake, hata katika uzee bado yuko naye na bado hajamwacha, amemng'ang'ania.
Yes.
Tunamwona Mungu akijifunua, tunamwona Mungu akijidhihirisha, na sisi tunataka tutembee naye.
Yes. Amina.
Anasema hata katika uzee usiniache.
Amen.
Ukiwa na kusudi la Mungu hauishi na Mungu njiani. Hata katika uzee unakuwa naye, unatembea naye.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Unapoishia njiani, maana umeanza vizuri, umesema niko tayari kufanya mapenzi ya Mungu. Umekutana na dhoruba kidogo, unaanza kuona kama umepigwa na niliu hivi, wanasema si nini, unajikuta umeshachanganyikiwa. Sasa mapenzi ya Mungu hapana. Mimi mapenzi ya Mungu mbona naona kama magumu? Mapenzi ya Mungu hayajawahi kuwa magumu.
Amina.
Kusudi la Mungu halijawahi kuwa zito.
Yes, so.
Haleluya.
Amen.
Amesema mzigo wangu ni nini? Ni mwepesi. Haujawahi kuwa wa kwake mzito.
Yes.
Ni nini? Ni nia. Nia ukiwa nayo. Haleluya. Ukiwa na nia kila kitu kinawezekana. Nia inaweza kumfanya huyu mtu akabeba chochote ambacho Mungu anataka akibebe, na asikione kizito. Haleluya.
Amen.
Na asikione kigumu.
Yes.
Kwa sababu ya nini? Na akaishia kufurahia. Wakati wengine wanasema, hivi huyu mtu anajielewa kweli? Kama wanasemaga apostle ni wewe tu umeitwa. Wote tumeitwa, kila mmoja kwa nafasi yake, na wewe una kamzigo kako, sio wa apostle peke yake.
Yes. Yes. Yes.
Beba na kwako.
Amen.
Usiseme tu apostle ndio umeitwa. Apostle wewe tu ndio umeitwa. Nani aliyokuambia? Wote tumeitwa kwa sababu tumeumbwa na Mungu. Kwa hiyo kama tumeitwa wote, kila mmoja ana kamzigo kake ambako ndio mapenzi ya Mungu.
Amina.
Sema vimetofautiana tu kulingana na neema. Haleluya.
Amen.
Imetofautiana tu vile vimizigo kulingana na nini? Na neema. Kwa hiyo ukiangalia unamwona apostle unasema, mbona kama kabeba limzigo likubwa hivi, kwa nini siangeliacha tu? Utaacha wewe, mimi siachi.
Amina.
Mimi mbona kwangu ni mwepesi sana.
Yes.
Mimi kwangu mbona naona kama kikaratasi tu, wala sioni ukinisumbua, wala sioni ukinipa shida. Yaani wewe ndio unayepata shida. Mungu akuhurumie katika jina la Yesu.
Amina. Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kama nilivyosema, hakuna mahali ambapo tunaona kwamba Ibrahim labda alifundisha mtoto wake. Lakini Isaka tunaona hata aliweza kuomba pale mke wake alipokuwa yuko tasa. Kwa nini? Alijua kuna laana ya familia ipo. Mama yangu alivuka hapo. Haleluya. Kwa taarifa nilizonazo, mama yangu alifanyaje? Alivuka. Lakini naona hii shida imekuja mpaka kwenye kizazi changu kwa mke wangu. Kwa hiyo maandiko yanasema akamuomba Mungu kwa ajili ya mke wake. Mungu akafungua tumbo la mke wake. Kizazi kingine laana bado inapita, lakini natakiwa kizazi kingine baraka ziingie kupitia wewe. Sio laana tena, ziwe baraka zinaingia kupitia wewe. Haleluya. Tunaona aliinua madhabahu. Mungu anataka tuwe faida kutoka kizazi ulichopo kwenda kizazi kinachokuja baada yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima utambue kwamba kila mmoja ana wajibu wa kusimamia kizazi chake. Yaani kila mmoja ana wajibu, sio tu Apostle Lucy hapo. Wewe unawajibika kwa sehemu yako kuhakikisha ndani ya kizazi hiki unalibeba kusudi la Mungu na kulitimiza. Kila mmoja anawajibika kulibeba au kusimama katika kizazi chake akitembea kwenye kusudi la nani? La Mungu. Haleluya. Kila mmoja anawajibika kwenye kizazi chake kuambia matendo makuu watu, matendo makuu ya Mungu, fadhili za Mungu, uweza wa Mungu, ili na wao wamwamini huyo Mungu na Mungu ajidhihirishe kwao.
Haleluya. Zaburi ya 145. Zaburi ya 145. Zaburi ya 145. Maandiko yanasema kuanzia mstari wa 3. Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana, wala ukuu wake hautambulikani. Ukuu wake hautambulikani. Kizazi kwa kizazi nitayasifu matendo yako. Tangaza sifa za Bwana, kizazi chako na kizazi kinachokuja. Anasema mstari wa 4, kizazi kwa kizazi nitayasifu matendo yako, nitasifu matendo yako, kuyatangaza matendo yako makuu. Haleluya. Mstari wa 5 anasema nitaifikiri fahari ya utukufu wa adhama yako na matendo yako yote ya ajabu. Kizazi kwa kizazi kitayasifu matendo yako. Kwa nini Mungu ananitumia? Nimekubali kubeba kusudi la Mungu. Nimekubali kumdhihirisha Mungu. Kwa kizazi kinachokuja, kizazi kilichopo kinaona yale matendo ya Mungu, na wao wanachagua kutembea na huyo Mungu ambaye wewe umemchagua, kwa sababu ya yale matendo ambayo amekuwa akiyafanya. Na wao wanaanza kujifunza kumwamini huyo Mungu kwa sababu ya Mungu uliyetembea naye na matendo makubwa aliyoyadhihirisha kupitia wewe. Haleluya. Mungu atusaidie katika jina la Yesu Kristo.